Nasi kwa kusubscribe Ngwenje TV utatupata live bila chenga na utapata habari mbalimbali za kiburudani, michezo, kitaifa na kimataifa hapa hapa Ngwenje TV.
Hao tembo walianza kuja saa 1 wakaingia bondeni, tukajua wameshapita.
Mkazi wa kijiji cha Melela Mlandizi kata ya Mangae wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro anayefahamika kwa majina ya Romario Matajani ameuawa kwa kushambuliwa na tembo majira usiku wakati akitoka kwenye shughuli zake. Akizungumza na kituo hiki shuhuda wa tukio hilo amesema kuwa wakati wanarudi nyumbani majira saa 3 usiku akiwa ameambatana na rafiki yake ambaye ni marehemu, lilitokea ghafla kundi la tembo na kuanza kuwakimbiza. Anasema kuwa taarifa za uwepo wa tembo katika eneo hilo walizipata, lakini walijua wameshaondoka, kwani imekuwa kawaida ya wanyama hao kukatiza katika makazi ya watu mara kwa mara.
Tulipofika hapa tukakutana na tembo. Hao tembo yani tumewavamia tu wakati nao wanavuka njia. Lakini kuvuka njia tumeshindwa balance ya kugeuka na kukimbia kwa sababu hatujaonea mbali. Lakini wakati yani baada ya kuweka pikipiki chini tukaanza kukimbia. Kukimbia mwenzangu alianza, lakini bahati nzuri mimi niliponyeka kutokana na kugongwa na kisiki kwenye mguu nikaanguka chini. Kwa wale tembo wakaja akaua hapo, afu baadaye wakanipitia na mimi wanataka kuni nani, lakini bahati nzuri hawajaninusa.
Baadhi ya wananchi wa kijiji hicho wanasema wanafahamu umuhimu wa wanyamapori, lakini wito wao kwa serikali kuangalia namna ya kudhibiti mwingiliano kati ya wanyama hao na wananchi wamekuwa wakileta madhara katika jamii ikiwemo vifo, majeruhi sambamba na uharibifu wa mashamba.
Tunaomba serikali itufikirie kwa sababu sasa hivi tunashindwa hata kwenda visimani kuchota maji kwa sababu ya wanyama hawa, wanyama tembo.
Sisi ni wajasiriamali, tunashindwa kulima kwa sababu usumbufu wa tembo. Alafu na malipo yanayokuja hatutendewi haki, hatulipwi, watu wanakufa kama hivi mnavyoona. Sasa sisi tuishi vipi?
Viongozi wa kijiji na kata wanasema changamoto ya uvamizi wa wanyama uharibifu katika eneo hilo ni la muda mrefu na tayari wameshatoa taarifa kwa uongozi wa juu.
Tatizo ambayo yapo hapo ya tembo kwa kweli katika kijiji changu imekuwa ni shida. Ni mtu huyo karibuni sasa anakwenda ni watatu ambao waliuawa hapa Mlandizi katika kijiji changu, majeruhi nao watatu.
Mkuu wa mkoa alikuwa ameazimia kwamba hawa tembo warudishwe katika maeneo yao. Kwa hiyo nashukuru kwamba kikundi hicho ambacho kinahusika wameshaanza kazi kuanzia siku ya jana.
Kwa upande wake, afisa wa wanyamapori wilaya ya Mvomero amesema kwa sasa wameweka kambi katika eneo hilo na wameanza operesheni maalum ili kuondoa tembo katika maeneo ya watu, huku akitoa wito kwa wananchi kuacha kutembea nyakati za usiku.
Tunaomba wananchi wakae sehemu ambazo ni za kujihami kwa sababu tuko kwenye operation ya kuhakikisha tembo wanarudi maeneo yao ya hifadhi. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunamfukuza kutoka kijiji jirani, anapokuwa akikaribia huko anakuwa amekasirika zaidi. Kwa hiyo ukimwona tembo usichukulia kwamba ni tembo yule yule, sababu tayari anakuwa ameshajeruhiwa.
Wilaya ya Mvomero imezungukwa na hifadhi ya taifa ya Mikumi, ambapo kwa baadhi ya vijiji vinazunguka hifadhi hiyo inakabiliwa na uvamizi wa wanyama wakali aina ya tembo mara kwa mara na inaleta athari kwa jamii ikiwemo kuharibu mazao, vifo na majeruhi. Usisahau kucomment, kulike na kushare. Langu jina ni Mwajuma Rambo.